الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، إنه قد فاز المتقون. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه، تعبد الله لا تشرك به شيئا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Amefaulu yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala. An Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Muadh bin Jabal Allah muiye radhi, qala, amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni minan nar, nifundishe amali, nifahamishe jambo ya Rasul Allah, nikifanya jambo hilo itakuwa ni sababu ya kuingia peponi na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Muadh bin Jabal, hirsun Hadha sahabi aljalil radiyallahu anhu aliya, pupa ya sahaba huyu zipo juu katika kutafuta kheri, katika kutafuta ilmu. Wajadirun bihi radiyallahu anhu, na haki yake an yakuna bihadhihi almanzila alaliya, kuwa na nafasi hii ya juu. Haki yake Muadh ibn Jabal kuwa na nafasi ya juu, li'annahu ahadu fuqahai sahaba radiyallahu anhu, mmoja kati ya wanawachuoni wa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa li'anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'athahu ila al-Yaman da'iyan ila Allah azza wa jalla wa muftiyan wa hakiman. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpeleka Yaman kuwa ni da'iyan ila Allah tabaraka wa taala, alimpeleka Yaman kuwa ni mufti, na alimpeleka Yaman hakiman. Fahuwa min afqahi sahaba, katika maulama wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu lam yas'al hadha as-sahabi al-jalil, namna hakumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba huyu an umuri dunia, kuhusiana na mambo ya dunia. Li'annahu radiyallahu ta'ala anhu qad alima anna hadhihi dunya mata'ul ghurur. Huyu sahaba anaijua dunia kwa mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake alayhi salatu wasalam, ya kuwa dunia si chochote, dunia ni starehe ya udanganyifu. Akaachana na dunia huyu sahaba, akawa anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam masala yatakayomnufaisha yaum alqiyama. Bal sala an-nabiy alayhi salatu wasalam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an umuri al-akhirah, faqal akhbirni an amalin yudkhiluni al-jannata wa yubaiduni min an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nifahamishe amali, nikiifanya amali hiyo itakuwa ni sababu ya kuingia peponi na kuwashwa uhuru na moto wa jahannam. Wa hadhihi hiya alhayatu tayyiba fi yawm alqiyama, haya ndiyo maisha bora siku ya kiyama. Mja atakapoingizwa peponi na akaachwa uhuru na moto, haya ndiyo maisha bora yaum alqiyama, an tadkhula aljannata wa tabta'ada 'anil nar, wa hadha huwa alfawzu alazim, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza. Atakayeepushwa na moto wa jahannam akaingizwa peponi, mja huyu atakuwa amefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walihadha wasafahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hii alisifia Mtume sallallahu alayhi wasallam maombi yake haya. Aliyasifia Mtume sallallahu alayhi wasallam maombi ya Muadh ibn Jabal, akasema bi annahu adhimun, sala uliloliomba Muadh ni jambo kubwa mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah taala alayhi, hakika ya hilo jambo litakuwa jepesi mno kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala atakayemfanyia uwepesi. Litakuwa jepesi sana endapo Allah tabaraka wa taala amekufanyia uwepesi. Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'a, kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kuto kumshirikisha na jambo lolote. Khuliqna liajli, tumeumbwa kwa ajili hii, an na'budu Allah azza wa jalla, tumwabudie Allah tabaraka wa taala, tujiweke mbali na ushirikina. Bal ursila ilaina rasulan alayhi salatu wassalam, Tumeletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam liyubayyina lana kaifa na'budu Allah azza wa jalla, ili atubainishie Mtume sallallahu alayhi wasallam vipi tutaweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wayanhana ani shirki wal kufri wal maasi, na kutukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika shirki, kuingia katika kufuru, kuingia katika maasiya, kuingia katika bid'a. Nahana alayhi salatu wassalam, ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad balagha albalagha almubin wa adda alamana wa nasaha alumma alayhi salatu wassalam wa tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Amefahuru yule atakayekuwa anamcha Allah tabaraka wa taala, kujiepusha na ushirikina na kumwabudu Allah tabaraka wa taala ala ikhlas. Wa min fawaid ya hadha alhadith, katika faida ya hadithi hii ya Muaz bin Jabal, nara hirsa sahaba radhiyallahu anhum ala alilm, pupa ya masahaba ya kutafuta ilmu shar'i kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliajli hadha yajibu ala kulli muslimin wa muslima, inawajibika kwa kila muislamu mwanaume na muislamu mwanamke maarifati dinihim bil adilla, kuisoma dini yake kwa dalili, kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ala fahmi salafi al-umma, kwa ufahamu wa waja wema waliotutangulia. Wa hadha huwa al-ilm, kuisoma Qur'ani na kuisoma sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo ilmu. Watu wengi wanaingia katika bid'a, wanaingia katika maasiya, wanaingia katika kufuru billah bisababi jahali, kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Na inawezekana kutokana na jahali mtu aliyokuwa nayo anaweza akazungumza maneno akakaribia katika kufuru billahi tabaraka wa taala. Kuna mmoja miongoni mwa watu wa bid'a, watu wa dhalala, watu wa shahwadha, jahal, siku mbili iliyopita a'lana bid'atahu, aliitangaza bid'a yake. Anasema, natangaza maulid itakuwa siku fulani fil masjid. Akasema sitaki kuulizwa swali na mtu yoyote, na atakayeniuliza nitampiga bakora. Jahal. Akasema sina dalili ya kushereheka na maulidi, bal mashekhe zangu wakubwa wanafanya maulid na mimi nipo pamoja na mashekhe zangu, hata ikibidi bora kuingia motoni na mashekhe zangu hawa kuliko kuingia peponi na mtu wa sunna. Subhanallah, kalamun ajib, kalamun yaduku kufru billah, maneno yanagonga mlango wa ukafiri.
Bora aingie motoni na mashekhe zake wanaoshereheka na maulid kuliko aingie peponi na mtu wa sunna. Subhanallah. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuoneshe haki na atuoneshe batili na atupe taufiki ya kuwa mbali na batili. Ndugu zangu katika imani, tusome dini yetu, tusome Uislamu, tusome kitabu cha Allah tabaraka wa taala, tusome suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusome historia ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilmu bora kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ilmu qala Allah qala rasulu qala sahabatu hum ulul irfan, mal ilmu nasbaka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'i fulani. Angalia kauli hii ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala alayhi, anasema ilmu qala Allah qala rasulu, ilmu bora amesema Allah tabaraka wa taala na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala sahaba, na wamesema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao wamesoma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watakachokisema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sahihi, kwa sababu kimetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukisoma dini yetu tutamwabudu Allah tabaraka wa taala ala basira. Kama tujasoma dini yetu tutamwabudu Allah tabaraka wa taala ala jahl. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe himma na pupa kuisoma dini yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka Allahumma.